Ni siku nyingine tena, Mkamiti Kibayasi ninakualika ndani ya Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili, ambapo ninakupa habari zote zinazohusu tasnia ya sanaa duniani. Wiki hii zilifanyika tuzo za Latin Grammys huko Las Vegas, wengi wakijiuliza ni kwa nini Luis Miguel won big. Sio maneno yangu, ni maneno ambayo mashabiki wa Luis Miguel wanajiuliza. Ilhali J Balvin hakushinda namna hiyo, lakini aliondoka na tuzo moja usiku huo. Ndio maana unaangalia ZJ kujua haya yote. Masuperstar wa Kimexico Luis Miguel alipata tuzo ya albamu ya mwaka Mexico por Siempre, ambayo pia alishinda katika vipengele vingine. Kulingana na Amazon, hii ni albamu yake ya kwanza katika miaka 7 na ni albamu yake ya pili ya miondoko maarufu ya muziki huko Mexico ijulikanayo Mariachi, na imesikilizwa sana kwenye Spotify. Hata hivyo, J Balvin alikubali tuzo yake na kutoa maneno mazuri yenye hamasa kwa wasanii chipukizi, akiwasihi basi mashabiki na wengineo kutozima ndoto za wanamuziki wapya. Hivyo basi utaona ni namna gani macelebrity wanahamasisha kizazi kipya cha muziki kuendelea kujikita katika tasnia ya sanaa. Rambirambi nyingi zimetumwa kufuatia kifo cha Kim Porter kilichotokea huko California hapa Marekani. Huyu alikuwa ni mwanamitindo wa zamani, hali kadhalika ni ex wa Sean Diddy. Uchunguzi unafanywa kuhusiana na kifo chake, huku ripoti zikieleza bibia huyo mwenye miaka 47 alisumbuliwa na homa ya mapafu kwa wiki kadhaa. Ameacha watoto watatu wakiwemo mapacha, na Diddy aliahidi kuitunza familia yake kama alivyofundishwa na Kim. Ni ujumbe mzito, mtazamaji wa ZJ, ambao pia Diddy alimalizia kwa kuandika atampenda milele. Bila shaka utakubaliana na ZJ au Zulia Jekundu kwamba onyesha upendo wako kwa unayempenda bila ya kujali hadhi uliyokuwa nayo. Barack Obama, rais wa zamani wa Marekani, alionyesha pendo hilo kwa mkewe Michelle Obama alipompatia maua ridi ya pinki pale ambapo Michelle akiwa anafanya ziara ya kitabu chake kipya cha Becoming. Obama akiwa hapa Washington DC hakuficha penzi lake kwa mkewe, huku akifanya jokes kupitia kibao cha Crazy in Love kilichoimbwa na Beyonce akishirikiana na Jay-Z. Michelle Obama ana wafuasi wengi kwenye tour yake ya Becoming, akiwemo Ellen DeGeneres aliyeungana naye kwenye duka linalouza vitu vya jumla Costco. Fikiria basi mtazamaji wa ZJ, mandhari iliyokuwepo pale wakati huo Michelle Obama na Ellen DeGeneres walipokuwa pamoja kutangaza kitabu cha Becoming. Si mchezo, mambo yalikuwa mazuri murwa. Bila shaka na wewe pia ungetamani kuwepo pale. Kila mtu ana hadithi yake ya maisha. Kwa kuangalia ZJ hivi sasa utafahamu historia ya Nelson Ebo aliyezaliwa Angola wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1984. Fuatilia hadithi kamili. Nelson Ebo alianza kuimba kanisani mjini Luanda, mahala ambako anasema alikutana na mtu ambaye alimfungulia milango ya maisha yake.
I'm an Angolan tenor.
Mimi ni mwimbaji wa opera kutoka Angola. Nilianza kuimba kanisani. Nilikutana na Bwana Mario Gama ambaye alikuwa mwimbaji wa kitaifa wa nyimbo za kitamaduni na pia alikuwa akiimba kanisani. Hamasa za uimbaji wangu zilianzia hapo na alinichukua kwenda kuimba katika tamasha zote kanisani. Alinichukua katika Kasa 70 ambayo ni ukumbi mkubwa kwa waimbaji huko Angola.
Kushiriki katika Kasa 70 wakati huo ilikuwa ni jambo la kifahari kama ilivyo hii leo. Akiimba usiku mmoja katika tamasha la Three Tenors, Ebo akaitwa na ofisa mmoja wa Umoja wa Mataifa aliyemweleza kwamba funga mizigo yako kwa safari ya Ulaya.
Someone from the UN came.
Niliimba hapo na mtu fulani kutoka UN alikuja, ni rafiki mzuri, na akaniambia, kwa nini usifanye hivyo? Hebu tuondoke hapa, nitakupeleka Spain na utasomea muziki kwa sababu una kipaji kizuri cha kuimba opera.
Furaha aliyonayo hii leo imeanzia mbali tangu mwaka 2001, Nelson akiwa na miaka 18 na akiwa ndiyo mtu pekee aliyeilisha familia yake hiyo kubwa ambayo wakati mwingine ilikuwa haina kitu chochote cha kula.
We had a very difficult
Tulikuwa na maisha magumu wakati huo, na ndiyo ilinisababisha mimi kufanya kazi hii, kwenda kuimba mahala popote na kujipatia fedha ambazo nilizipeleka nyumbani zikasaidia kupata mlo hata siku inayofuata. Nilijisikia vibaya sana kuiacha familia yangu, lakini kwa upande mwingine lilikuwa jambo zuri kwenda nchi tofauti na kuimba opera, nikijitambulisha kama raia wa Angola.
as an Angolan. And that is something that doesn't happen.
Mwimbaji huyo wa muziki wa opera kutoka Angola hivi sasa amepangiwa kuimba wimbo wa Beethoven wa Fidelio huko New York. Ebo anasema kila wakati anapopanda jukwani anakumbuka kuiona familia yake ikimpungia mkono pale alipoondoka Luanda kuelekea Spain.
They're the feeling for
Nina hisia ya kila kitu tangu kuwaona wakinipungia mkono mlangoni wakinisubiri. Yani nina maana kuwaaga waliponiambia kwa heri, na mimi nikaingia kwenye gari la UN ambalo lilikuwa nje ya nyumbani kwetu.
Ebo anasema ingawa ndoto zake zimetimia, lakini bado kuna moja halijakamilika. Je, ni ndoto hipi hiyo?
I wanted to go one day to Angola,
Ninataka siku moja kwenda Angola, kwa kuwa hivi sasa nipo kwenye taaluma hii nzuri, na ninataka kwenda nyumbani na kupeleka kila kitu nilichojifunza ili kuwaonyesha na wao pia wajifunze dunia yenye mambo mazuri ya muziki.
the beautiful world of music.
Huku akifanikisha ndoto yake ya kuzileta sauti nyingi za Waangola kwenye dunia ya opera, Ebo bado anaendelea kutamba duniani. Kuna msemo unaosema nyumbani ni kuzuri na hakuna kitu kizuri kama kukumbuka ulikotoka. Hivi ndivyo alivyofanya rapa Travis Scott ambaye alizaliwa Houston katika jimbo la Texas hapa Marekani. Travis aliyerejea jimboni alikozaliwa miaka 26 iliyopita, ikiwa ni kituo chake cha kwanza kushiriki na kuimba kwenye tamasha la Astro World 2018 huko Houston lililokusanya mashabiki takriban 40,000 kulingana na ABC. Macelebrity wengine waliokuwepo ni Post Malone, Lil Wayne, Rae Sremmurd na Young Thug. Wacheza dansi aina ballet huvutia sana pale wanapovaa viatu ambavyo vinaendana na rangi za mwili wao, hali kadhalika mavazi yanayoendana na wao. Sio maneno ya Mkamiti Kibayasi wa ZJ, ni maneno ya wacheza dansi wenyewe wa ballet wanavyosema. Fuatilia ndani ya ZJ hivi sasa kujua mengi yanayohusiana na wacheza dansi aina ya ballet.
Sira Robinson anasema kucheza dansi ukiwa umevaa viatu vya ballet ambavyo vinaendana na ngozi yako ni hisia isiyo ya kawaida, ni hatua nzuri. Amekuwa akicheza dansi tangu akiwa na miaka 8.
I think it's amazing, especially because times are changing.
Nadhani ni jambo la kushangaza kwa sababu wakati unabadilika na kufahamu kwamba kuna rangi mbalimbali tofauti za ballet. Inafaa kukubaliwa kwa kila mtu.
Viatu hivyo vimetengenezwa na kiwanda cha siku nyingi sana huko London kiitwacho Freed of London. Viatu hivi vipya vinapatikana katika rangi ya shaba au bronze na kahawia pamoja na rangi ya pinki.
When I received these amazing Freed's ponchos called Ballet Bronze,
Nilipopewa viatu hivi vinavyoitwa Ballet Bronze, nilijihisi ni mwenye bahati kwa sababu viatu vyangu vya kwanza vya ballet vilikuwa rangi ya pinki iliyokoza na havikuendana na rangi yangu ya mwili.
Mtengenezaji viatu hivyo mwenye umri wa miaka 89 alifanya kazi na kampuni ya kimataifa ya kucheza dansi ya Ballet Black, ambapo wacheza dansi wake wote ni wa asili ya watu weusi na wa Asia. Marie Astrad Mentz ni msanii chipukizi aliyejiunga na kampuni hiyo miaka 4 iliyopita.
it's something very special. You have
Kupata viatu vya ballet vinavyoendana na rangi ya mwili wako ni kitu muhimu sana. Unajihisi kuwa ni sehemu ya sekta ya dansi na unapata hisia kwamba